Mabibi na mabwana, a toad never jumps in the daylight for nothing. Nitarudia sehemu hiyo. A toad never jumps in the daylight for nothing. Forget it. Nasema chura harukiruki mchana kweupe isipokuwa kwa sababu kubwa pressing, nzito, ya msingi. Chukua hiyo and write it down. Na ujue maneno haya si maneno yangu mie, maneno haya ni maneno ya Chinua Achebe, anaitwa Father of African Literature, lakini pia ni baba wa literature ya Kiibo. Maneno yake anasema chura harukiruki mchana majiani kweupe isipokuwa kwa sababu maalum. Chukua maneno hayo. Hello mtazamaji, msikilizaji, habari agandi, shalom, salam, mabibi na mabwana, namaki, namaste. Namaste popote mnaponitazama na kunisikiza sasa hivi, ikiwa ni yes saa 10 almost kasorobo usiku. Na yumkini ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa wengi wenu kunitazama tangu kuzaliwa kwenu, kunitazama na kunisikiliza tangu kuzaliwa kwenu. Excuse me. So kwenu wote nasema hongereni sana, mmefanya uamuzi sahihi. Na kwa kuamua kunisikiza, kunitazama, kunifata, kunifollow, basi wote, hasa ninyi ambao mnanitazama na kunisikiliza kwa mara ya kwanza, na kwenu wote nasema asalamu alaikum. Hii mtazamaji, msikilizaji, hii ni segment ya kwanza katika Dibaji, sehemu ya kwanza, segment ya kwanza ya Dibaji au preface. Preface ambayo nayo ni utangulizi wa mjadala huu mzima endelevu, inshallah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Sasa mjadala huu utakuwa endelevu, mjadala ulioanza kukuijia kupitia forward iliyotangulia Dibaji hii, ikiwa kwa upande mmoja ni kama sehemu ya utangulizi pia ya mjadala huu. Sikia hii, mabibi na bwana, tarudia, mabibi na mabwana, mtazamaji, msikilizaji, I am a shy guy naturally. I am a shy guy naturally. Nasema mie sina uso wa mbuzi. Ujue yumkini mie ni aina ya mtu yule aliimbaga Diana King, kwa kuwakumbusha ninyi mnaokumbuka. Diana King katika wimbo wake Shy Guy alimwimba mtu ambaye nadhani ni aina ya mtu kama mie, Shy Guy. Shy Guy, wimbo huu niliupenda sana wa Diana King na mistari yake imetokea, inaonekana katika novel yangu moja, novel niliyo upgrade kutokana na short story iliyobeba jina hilo Bastard, na hatimaye ikawa novel inapatikana amazon.com, lakini ikianza kama Bastard, kama short story katika The Observer. Story hii niliandika nikiwa first year pale Hall 1 University of Dar es Salaam, room 9, room number 9. So novel hii inapatikana amazon.com na si ya kukosa in fact. Kuna kitu ndani yake. Tarejelea hii. Yes, nasema I'm a shy guy naturally. Na kikweli, well, si ajabu. I am a Christian. I believe in God. Mie si pagani, naamini katika Mungu, najua dini kiasi. Na nasema wacha Bhagavad Gita, kitabu cha Wahindu Wacha pia Tao Te Ching, kitabu mama cha Watao, Taoism, Taoist hao wanaitwa China hasa, iko credited kwa Lao Tzu. Huyu utamsikiliza, influence. So wacha Bhagavad Gita, wacha Tao Te Ching, vitabu takatifu hivi. Wacha pia Tipitaka in Pali. Excuse you, nitarudia sehemu hiyo maana ukisikia vibaya utasikia tikitaka au takataka. Kinaitwa Tipitaka in Pali, na ile neno la mwisho utarudia kwa taratibu kidogo, kwa maana kwa Wanyambo inaweza kuleta maana si nzuri sana. So inaitwa Tipitaka in Pali. Sio neno la Kinyambo hilo utakalosikia kwenye ladha kama hiyo hiyo. Hichi ni kitabu kitakatifu, Tipitaka in Pali, kitabu cha Mabudha. Wacha hivi nasimamie sipagani. Wacha Tipitaka in Pali, wacha Bhagavad Gita, wacha Tao Te Ching. Mie nasoma pia hii tunayotambua huku kwetu kama misafu. Ujue kwa China na Wahindi ndio wengi zaidi, misafu kwao si hii ya kwetu. Excuse you. Yes, I said it. So mie wacha Bhagavad Gita, wacha Tao Te Ching, wacha Tipitaka in Pali, nasoma misafu. Misafu tunayotambua sie huku kwetu. Kwa sababu hiyo natambua iko kiama, najua iko mwenendo mwema na mwenendo mbaya, na upi ni ufate. Na haya si mafundisho yangu mie. Mfano, Prophet Muhammad akafundisha akisema, kumbuka nazungumzia mie ni shy guy. I'm a down to earth person. Sema sina uso wa mbuzi, nina haya mie. Sasa si maneno yangu, Mtume Prophet Muhammad, Prophet Muhammad akafundisha akisema haya is part of faith. Haya neno la Kiarabu H A Y A H, neno la Kiarabu, lakini na sisi tukalichukua tukasema haya H A Y A kwa Kiswahili. Akasema haya modesty ni imani, ni mwenendo wa kitakatifu. Haya is piety, yaani kuwa na haya, kuwa shy guy, kuwa down to earth is a pious conduct. Upo? So nimesema mie sina uso wa mbuzi, na sasa umeona ni jambo jema. Jambo jema, someni hadithi za Mtume kisha prove me wrong. Yes, I'm a down to earth person. Sitafuti, siulizi, sisemi na siingilii mambo za watu kivile. Uh-uh. I don't have a big mouth. Watch me. Kwa hivyo mkiona nimesema hili ndilo, this is the cream of the whole thing. Mkiona nimesema mawili. Kwa maneno ya Basket Mouth, comedian huyu wa Nigeria, mkiona nimesema basi two things are involved. Mosi, muda umefika niseme. Mosi lo, na vipengele vyake pia. Mosi, muda umefika niseme, au nimetumwa, lakini vile vile yumkini nimewanywea. Neno hilo la kuwanywea watu alifundishaga padre mmoja, alitume padre mmoja akifundisha kuhusu utu, kuhusu ungwana, na akasema, excuse me, akasema kwa ungwana hatui na lugha mbaya, tunakuwa ndio alifundisha namna ya kucommunicate, kuconverse kama wastaarabu katika familia, kama wenza katika jamii. Akasema lakini wapo watu wanaoweza kubwatuka tu. Akasema leo nimekunywea, alafu akabwatuka tu. Akasema si ada yangu, si kawaida yangu, si tabia yangu, si ada yangu kubwatuka. I'm a down to earth person, nina uso wa haya, sina uso wa mbuzi.
Lilikuwa la kwanza hilo. Kwa hiyo mkiona nimesema, nikasema mkiona nimesema, basi kuna sababu. La pili, mkiona nimesema, kumbuka sema a toad never jumps in the daylight for nothing. So la pili, mkiona nimesema, ima liko jambo naliona hamjaliona ninyi, au yumkini mmeliona lakini mmelikalia kimya. Ndio maana kwa methali ya Kiigbo nikasema a toad never jumps in the daylight for nothing. Forget it. Na ujue sisemei chura, chura huyu wanaimba hawa ngon. Oh. I mean Bongo Flava. Excuse me. But they look parallel to me. They look parallel to me. Excuse me. Excuse you. Sizungumzii chura, nazungumzia wa Bongo Flava. Nazungumzia chura OG. Na vijana wanasema chura anarukaruka. Sizungumzii huyu. Mastejini mchana kweupe. Sizungumzii huyu. Mia nazungumzia chura OG. Katika species zake zote, ukiona anarukaruka mchana kweupe majiani, basi liko jambo. Ikiwa hii ni sawa na ile methali ya Kiswahili tunasema la mgambo likilia ujue kuna jambo. So ukiona chura OG anarukaruka mchana kweupe majiani, basi ujue kuna jambo. That is all I'm saying. So kwa sababu hiyo, kwa umuhimu huo, kwa umuhimu wa kwamba chura harukiruki mchana na mkiona chura harukaruka mchana kuna jambo kubwa, nasema bibi na mabwana, karibuni katika mjadala huu, mjadala ambao naamini sasa wewe unaanza kuwa shahidi kwa mjadala huu ni kuntu. Mjadala mpya na tofauti kabisa. I repeat, huu ni mjadala mpya na tofauti kabisa. Mjadala ambao tunauanza leo sasa hivi, on this day, at this moment. Yes, ukiwa umetanguliwa na forward kwanza. So kwa kuwa huu ni mjadala mpya na tofauti kabisa, eh? Kwa aina na kiasi cha tofauti kabisa pia. So yumkini hii ni godsend, ni boon, ni kismet, ni windfall kwako wewe mwenyewe, wanao, familia yako, mwenza wako, taasisi yako na jamii mzima. Vile vile hii ni ngekewa. Hili kismet, ngekewa, boon, windfall kwa Kinyambo, Wanyambo wanaita echibonomwe. Echibonomwe. Echibonomwe ni nasema kwa intonation, kwa lahaja ya Kihima. Lahaja ya Kihima. Ndugu zangu hawa. Wahima sijui bado wapo. Taeleza zaidi. Wahima na Echibonomwe. Taeleza maelezo baadaye. Details tangulia sehemu ya 15, segment ya 7. Kumbuka hii ni segment ya kwanza ya dibaji au preface, na now so kama segment ya kwanza ya dibaji au preface, hii pia ni invitation, ni mwaliko au ni pitch kwako. Ni pitch kwako mtazamaji, msikilizaji, pitch kwako, mwaliko. Ili kunyosha maelezo nasema kama mwaliko, imenipasa nikupe clue au dondoo kuhusu dibaji au preface hii. Preface, pitch, mwaliko, invitation. Pitch ni kama vile nakuuzia wazo, wazo jema. So katika kutimiza hili, kutekeleza hili kwa ufasaha, kwa usahihi stahiki, imenipasa kunyosha maelezo kwa kukupa clue au dondoo kuhusu mjadala huu mzima utakaoanza punde baada ya dibaji hii.